Kuahidiwa ahadi moja miaka zaidi ya 10, 15, hata miaka 3 tu. Mtu anakuahidi leo kitu, unapita mwaka anakuja na kuahidi hicho hicho, mwaka wa pili au mwaka 5 imepita alikuahidi, unakuja mwaka mwingine, mwaka wa sita anakuja na pointi ile ile na kukuahidi kitu kile kile. Ufahamu huo ni zaidi ya upumbavu, kwa sababu mtu mwenye akili timamu ni lazima awe anashtuka. Mtu mwenye akili zake timamu ambaye zinafanya kazi ni lazima ashtuke kwamba uliniahidi embe, unakuja tena unaniahidi embe, unakuja mwaka mwingine unaniahidi embe. Watu wa Mungu, ifike mahali, ifike mahali wa Tanzania, ifike mahali wa Tanzania, ifike mahali wa Tanzania, ifike mahali watu wa Mungu, akili tulizonazo ziwe zinafanya kazi yake, tusiwe kama kuku tu, yani tusiwe kama kuku ambao muda wote ni kufungiwa tu kwenye banda na kufunguliwa asubuhi, mnasambaa mtaani, mnasambaa uraiani, makuku tu, mavifaranga tu ya mtu fulani ameyafungulia sasa, ameyafungulia yamesambaa mtaani. Ifike mahali hata walioko juu wawe wanajua tunaongoza watu, wawe wanajua tuko na watu. Sio kila mtu kila wakati kiongozi akiona hivi kundi la watu awe anaona ng'ombe, awe anaona ng'ombe, anaona mambuzi, anaona madigidigi, anaona maswala. Ifike hatua walioko juu wakitazama watu wawe wanaona watu, wawe wanawaona watu. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe.